Karibu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Upashanaji Media, kifupi U Media. Upo nami Mpanji. Karibu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Upashanaji Media, kifupi U Media. Upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikiendelea kusafiri nawe katika utume huu wa upashanaji habari. Lengo ni kupashana habari njema, kuonyana ama kutahadharishana, kushirikishana taarifa mbalimbali za umma na za kijamii na za kidini kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, bila kusahau burudani na michezo. Sintochoka kukuomba ama kukukumbusha kusubscribe ili uweze kuwezesha utume huu uzidi kusonga mbele zaidi na zaidi, lakini pia ukilike maua mengi kwako. Na katika kushiriki kindakindaki utume huu wa upashanaji habari, washirikishe na familia ya Mungu kwa kushare katika mitandao mingine ya kijamii. Saluti sana kwako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Upashanaji Media, kifupi U Media, kwa kudondosha komenti yako kufuatilia taarifa hii. Sintowasahau wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wangu wa nguvu tunaokutana nao katika komenti. Saluti na heshima kwenu sana tena sana. Kama ambavyo nimewajuza hivi karibuni kuwa ninaendelea kukomaa na mvua katika mji mdogo wa Tukuyu wilayani Rungwe mkoani Mbeya, nikisaka maokoto, na hivyo nikakutana na hali ambayo kimazingira, nami kama mwandishi wa habari za mazingira za mila inanisuta nisiposema chochote, na hivyo nitakuwa nikiwashusha hadhi walimu wangu walionifundisha environmental journalism, yaani uandishi wa habari za mazingira pale Sauti Mwanza mwaka 2006 na mwaka 2007 pale Makerere University Uganda. Kwa ujumla, hali ninayokutana nayo hapa Tukuyu ya kunyesha mvua mfululizo takriban wiki nzima, na tena mvua ya nguvu na ukungu kibao, sio ya kuibeza hata kidogo kwa wakazi wa wilaya ya Rungwe na wilaya ya Kyela. Tunapaswa kuchukua tahadhari hasa kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa milima, chini ya miinuko na jirani na milima. Hii ninazungumzia wananchi wa wilaya ya Rungwe. Hatupendi kusikia yale yaliyowahi kutokea wakati ule mkuu wa mkoa wa Mbeya akiwa Comrade sana Albert Chalamila, ambapo yalitokea maafa ya maporomoko ya udongo na kifusi baadhi ya nyumba na kuleta madhara makubwa. Kwa upande wa wilaya ya Kyela, nayo ni wilaya inayopata athari za mara kwa mara kila ifikapo msimu wa mvua, wananchi wakikumbwa na mafuriko, kwa kuwa Kyela inapokea mito mikubwa kutokea maeneo mengi. Rungwe ina milima na misitu mingi, hivyo kufanya kuwa na mito mingi inayomwaga maji ziwa Nyasa kupitia Kyela mkoani Mbeya. Mto Mbaka na Lufilio yote inaanzia wilaya ya Rungwe. Pia kuna mto Kiwira ambao chanzo chake ni mlima Rungwe na pia maji mengine yanatoka Mbeya vijijini. Kuna mto Songwe ambao ni mkubwa zaidi kwa mkoa wa Mbeya. Mto huu unaanzia Mbeya vijijini na kupitia Mbozi na Ileje mkoani Songwe na kupita Kyela hadi ziwani. Mto huu pia kila mwaka huleta athari kubwa wilayani Kyela. Mwaka 2016, hakuna anayependa kurudia yale yaliyotokea mwaka 2016 hapa wilayani Rungwe, ambapo ninakumbuka watu kadhaa walifariki dunia, wapata watu watano. Kati yao watatu ni familia moja, baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kufunikwa na kifusi cha udongo baada ya mvua kubwa kunyesha kwa saa 10 iliyopromosha udongo kutoka katika mlima Mkomelo na kusababisha madhara makubwa ikiwemo vifo, majeruhi, uharibifu wa mazao ya chakula na biashara katika kijiji cha Kitali, halmashauri ya Busokelo, wilayani Rungwe. Hatutaweza kusahau maafa ya mafuriko yaliyotokea mwaka 2019 wilayani Kyela kutokana na mvua zilizokuwa zikiendelea kunyesha katika wilaya ya Kyela zikiungana na zile zinazonyesha wilayani Rungwe, ambapo kwa Kyela zilianza Tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2019 katika kata zaidi ya 5 zikawa zimekumbwa na mafuriko hayo, zikiwemo kata ya Bujonde, Kajunjumele, Katumbasongwe, Talatala na Ikama. Nyumba nyingi ziliingiliwa na maji, vyombo vikasombwa na maji pamoja na baadhi ya mashamba kuharibiwa. Wakati huo mkuu wa wilaya ya Kyela akiwa Mheshimiwa Claudia Kita, ambapo kwa mujibu wa taarifa yake wakati huo ni kwamba hadi kufikia Mei 12 mwaka 2019 jumla ya kaya 438 zenye wakazi zaidi ya 2570 zilihamishiwa na kuwekwa mahali salama, kwa mfano katika makambi, ofisi mbalimbali za serikali na katika baadhi ya shule. Ni hadha na usumbufu mkubwa kutokana na maafa yanayotokana na mvua, na ndiyo maana Upashanaji Media inawakumbusha kuchukua tahadhari. Janga kubwa la hivi karibuni ambalo vidonda ama maumivu yake bado hayajapona ni Kateshi, wilaya ya Hanang, ambapo kwa mujibu wa taarifa aliyoitoa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba hadi Disemba 9 mwaka 2013 asubuhi, idadi ya vifo vilivyotokana na maporomoko ya udongo ilifikia watu 87, majeruhi 139. Ni tukio la kusikitisha lililowaacha ndugu jamaa na marafiki katika upweke, umaskini, uyatima, kupoteza mwelekeo wa maisha, kurudi nyuma kwa kupoteza wategemezi wao na hata mali, na wengine kupata ulemavu. Narudia tena, Tukuyu, Rungwe na Kyela tunawapenda sana. Chukueni tahadhari kabla ya hatari, kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mfululizo huku wilayani Rungwe na kwingineko. Mabadiliko haya ya tabia nchi yatuweke muda wote katika tahadhari badala ya kuishi kwa mazoea. Ninaitwa Nkoto Mpanji, mwandishi wa habari na mpashanaji wako kupitia Upashanaji Media, kifupi U Media. Nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare katika mitandao mingine ya kijamii, kulike na kuacha komenti zako kufuatia taarifa hii unayoisikia. Asante na kwa heri.